Mwambie jirani, usinisemeshe sasa. Sasa hivi ni wakati wa Bwana kuzungumza na maisha yangu. Mwambie shetani hana nafasi tena. Mwambie jirani, usije ukatumiwa na shetani katikati ya ibada ukaniondolea uwepo. Sasa nataka Bwana awe sehemu yangu kwenye ibada hii. Haleluya. Na mwambie jirani yako yale maharage ya nyumbani utayakuta yako sawa tu. Mwambie hutakuta imeungua. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Ninayo furaha kukuona wewe pale ulipo. Karibu sana leo, shusha kidogo hiyo. Karibu sana kwenye ibada hii. Yes. Ili tuweze kumuona Mungu tena. Bwana apewe sifa sana. Ukiwa unaandika hapo somo letu ambalo tunataka tujifunze, andika tangu tumboni mwa mama. Bwana apewe sifa sana. Tangu tumboni mwa mama. Kama unaandika, andika hivyo na tutakwenda kujifunza hapo jambo ambalo litakusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Umeandika? Umeandika. Fungua kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na kuanzia mstari wa 4 hapo nitasoma. Biblia inasema kwamba neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, naye utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Baba, mimi ni mwanao. Kusanyiko hili limekuja kwako ili Bwana wasikie neno lako kutoka kwako. Kanitumie tu kama chombo ama vile bomba linavyosafirisha maji kutoka kwenye chanzo kwenda kwa watumiaji. Bwana, nami niko tayari mwanao, kanitumie Bwana kwa mafunuo na kile ambacho umetamani jioni ya leo tuweze kujifunza. Baba, mimi niko tayari, na mimi kanitumie, na mimi niko tayari pia kujifunza. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana apewe sifa sana. Niseme mambo mazuri ama jambo baya ama jambo zuri huwa linaanzia toka tumboni kabla ya mtu huyu hajaweza kuonekana kwenye uso wa dunia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu leo hii aidha tunapitia mateso ama shida mbalimbali, lakini hizi shida au mateso haya hayakuanza tu pale ulipozaliwa, ila yalianza toka uko tumboni mwa mama yako. Na pengine zaidi, nipunguzie tena hiyo, na pengine tena zaidi, pengine hata kabla ya mimba kutungwa, tatizo ambalo unalipitia lilitamkwa, likawepo kwenye ulimwengu wa roho, likingoja majira ya mama aiza kupata ujauzito.
Ili tatizo hilo liwe ndani yako, ndani ya tumbo mamako kwa muda wa miezi 9 mpaka ambapo unakwenda kuzaliwa. Bwana apewe sifa sana. Ngoja turudi kwenye maandiko ambayo tumeyasoma. Biblia inasema neno la Bwana likamjia na kusema, huyu ni Yeremia. Anasema neno la Bwana lilinijia na neno likasema kwa habari ya mimi Yeremia. Aha, nikaanza kuelewa. Kumbe hatuwezi tukafanikiwa vile ambavyo tunawaza kwa akili zetu kama neno hajatujia na kusema kwa habari ya maisha ya mtu ama kwa habari ya maisha yako ama maisha yangu. Ila kama neno atakuja kwangu akasema kwa habari yangu, maana yake mimi nitajijua ni nani, nimekuja duniani kwa kusudi gani, na nitakaa kwenye kusudi la lile ambalo neno amenifanya niwepo hapa duniani. Kwa hiyo Yeremia akasema neno lilimjia. Manake kabla ya neno kumjia Yeremia, tukiendelea kusoma hii misali, maana nyingine alikuwa hajijui yeye ni nani. Lakini neno alipozungumza naye, na naposema neno ni Mungu mwenyewe, manake neno alipozungumza naye Yeremia ndio akajijua, aha. Bwana apewe sifa sana. Ngoja nikupeleke taratibu kufundisha uelewe. Biblia inasema mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Yaani kabla hajawepo kwenye tumbo la mama yake, kabla sijakuumba kwenye tumbo, sikiliza, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Neno anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Hii imekaaje hii? Kumbe maana yake Yeremia alikuwepo hata kabla mimba haijatungwa, hata kabla hajakaa ndani ya tumbo la mama yake. Manake Yeremia alikuwepo. Biblia inasema ya kwamba akampulizia mtu akawa nafsi iliyo hai. Manake nafsi ya Yeremia ilikuwepo. Si kuna mtu ananielewa hapa? Ngoja nirudi tena. Kabla sijakuumba katika tumbo, kabla sijakuumba kwenye tumbo nalikujua. Hivyo unaweza ukamjuaje mtu ambaye hajaonekana? Maana yake huyu mtu alikuwepo, Yeremia alikuwepo na alikujua. Na iko tofauti kati ya mtu kumfahamu na kumjua. Sisi Mungu anatujua, sio Mungu anatufahamu. Kuna watu hawajanielewa hapo. Nikutolee mfano mdogo kibinadamu. Bwana apewe sifa sana. Isaya njoo. Wewe unanijua ama unanifahamu?
Nakufahamu.
Asema ananifahamu. Sawa. Vestina njoo. Eti wewe unanijua ama unanifahamu?
Nakufahamu.
Ananifahamu. Hao wawili wote wananifahamu. Nimuite mlembo wangu, sema mlembo wa mchungaji. Haleluya! Mwambie jirani yako Isaya. Jamani ni wa kwangu. Eti unanijua unanifahamu?
Yote mawili.
Namjua alafu namfahamu. Namjua.
Haleluya. Arudi mkae. Bwana apewe sifa sana. Huyu aliyesema ananijua, ananijua kweli. Bwana apewe sifa sana. Yaani yule anaweza akasema hata mgongoni mchungaji ana kovu, huyo ndo anaweza. Lakini wengine mnanifahamu, hunijui, ila yeye ananijua na mimi namjua. Iko tofauti hiyo kati ya kumjua na kumfahamu mtu. Yaani wewe unanifahamu tu, lakini kuna mtu mwingine ananijua zaidi. Bwana apewe sifa sana. Alafu nyingine Mungu ananipa ufunuo hapa. Hata mzazi kuna mahali kikomo cha kunijua huwa kinafikia mwisho. Manake ninapokuwa na kuanza kujitambua, kuna mahali mimi na mzazi wangu ama baba na mama tutaanza kuwekeana mipaka. Manake ataanza kukoma tena yeye kunijua. Manake maisha yanapoendelea inawezekana nikapatwa na jambo lote kwenye mwili wangu na yeye asijue kunielezea kwamba mwanangu ana hiki na hiki na hiki. Lakini yule ambaye ni wa karibu wangu, hasa mke mme, yule ndio ambaye mtu anaweza akasema huyu mtu namjua. Sasa Biblia inasema kwamba Mungu anamjua Yeremia kabla hajawekwa kwenye tumbo, anamjua. Manake Yeremia Mungu alikuwa anajua yuko wapi, alikuwepo tu mahali kabla ya kuwa kwenye tumbo la mama yake. Bwana apewe sifa sana. Kumbe hata mimi na wewe kabla hatujawa kwenye tumbo la mama aliyekuzaa, manake Mungu alitujua tulikuwepo mahali, ili sasa tutokee, ililazimika tuvae mwili, ndio kupitia tumbo la mwanamke huyo ambaye ni mama yako, ambaye wewe ulikaa kwa miezi 9 na ndipo ambapo ukazaliwa. Lakini Mungu alikujua wewe utakuwepo kabla hata mama yako kuwepo. Mungu alijua nitakuwepo Emanueli. Mungu alijua utakuwepo wewe. Kila mmoja hapa alijua Mungu utakuwepo kwa majira na wakati. Bwana apewe sifa sana. Alijua. Kwa hiyo Mungu anaangalia kwamba huyu mwanangu labda Emanueli apitie tumbo la mwanamke gani, lakini pia ili ima atokee, upatikane muunganiko kati ya nani na nani. Manake lazima awepo mwanaume na mwanaume. Hasa Mungu anawakutanisha, na ndipo ambapo sasa mtu unaanza kutokea kwamba mimba inatungwa. Wewe mwanamke na mwanaume. Lakini mmeelewa? Kama nimechapia basi hivyo hivyo umeelewa. Kwa hiyo wanakutana hawa, ndio unatokezea ndindi. Bwana apewe sifa sana. Alafu nikaisoma Biblia sehemu nikaona maajabu, sema maajabu. Ukisoma Biblia ukiangalia Gideoni alivyotokea tokea, alikuwa ni mtoto wa nani? Kama unasoma Biblia, ni mtoto ambaye alipatikana nje ya ndoa. Heleke. Lakini Mungu akaruhusu Gideoni utokee hivyo hivyo. Akatokea Gideoni. Na Gideoni alifanya mambo makubwa sana kwenye taifa lake la Israeli. Haijalishi umetokea mazingira gani, lakini Mungu alikusudia, alikujua utakuwepo, na ndio maana upo, na ndio maana umehubiriwa Injili, umekuwepo mahali hapa. Maana yake unatengenezwa kuwa chombo ili ukae kwenye makusudi ambayo Mungu alizamiria uwe vile ambavyo Mungu anataka. Bwana apewe sifa sana. Biblia inasema hivi, ukiendelea hapo. Bwana apewe sifa sana. Injili tamu sana. Twende taratibu, kuna sehemu na kupeleka. Bwana apewe sifa sana. Kwa huu muda tutakimbia. Biblia inasema hivi, ndipo niliposema. Angalia, Mungu anasema Nalikujua kabla hujatoka tumboni, nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo Mungu alijua atakuwepo, lakini pamoja na kuwepo, Mungu alijua atakuwa nani. Alijua kabisa atakuwa nani. Kwa hiyo wakati Mungu anamtokea Yeremia, alikuwa hajijui pengine ni nani. Mungu alikuwa anamuona nabii, pengine yeye alikuwa jioni kuwa nabii. Na Mungu alikuwa amepanga kwamba atamwagiza kwenda kwa mataifa mbalimbali. Bwana apewe sifa sana. Biblia inasema kwamba nalikujua na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu alipojua wewe utakuwepo, alikusudia uwe mtu fulani. Inawezekana hapo umekaa, ulitakiwa pengine uwe ni mfanyabiashara mkubwa tu, pengine ulitakiwa uwe ni mtumishi mkubwa tu, ama pengine ulitakiwa uwe umesoma hata uwe daktari. Yaani Mungu anamjua mtu, kila mtu aliyoko chini ya jua, kwa sababu alimleta kwa kusudi maalum. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yeremia kwamba wewe ulipokaa ndani ya tumbo la mama yako, nilikuleta uwe nabii wa mataifa. Swali langu, wewe Mungu kakuleta uwe nani? Unajijua wewe ni nani? Neno ameshazungumza na wewe kwa habari ya wewe ni nani. Bwana apewe sifa sana. Leo jioni ya leo, kwa dakika hizi zichache, kwa dakika hizi zichache, kwa mamlaka ya Bwana, nataka leo kuna watu hapa mtarudi kwenye tumbo la mama yako, yani kule kule Mungu alivyotaka kukufanya uwe. Kama hujakaa kwenye hatima ya kwako, neno lije likwambie wewe ni nani na ukae kwenye hatima ya kwako. Manake adui anaweza kama amekupokonya, hauko kwenye hatima ya kwako, unatangatanga. Lakini leo jioni neno aliyesema na Yeremia ndiye ambaye atazungumza na wewe, iwe ni kwa ndoto hiyo, kwa maono, lazima azungumze na wewe, ukae kwenye nafasi yako vile ambavyo Mungu alitaka uwe. Bwana apewe sifa sana. Mungu wa ajabu sana. Anamwambia hivi 7, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, naye utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, mimi niko pamoja nawe. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake. Ukiendelea 10 hapa anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa haya ni majukumu ambayo Yeremia amepewa na Mungu, ya kwamba we duniani nimekuleta kuharibu haribu tu, kuvunja vunja kila ngome, kila mamlaka. Na ndio maana watu wengi tunaomba hatupati matokeo, kwa sababu bado hatujajitambua sisi ni wakina nani. Ndio maana leo unaweza ukamwona mtu kabeba beseni la vitumbua, huyo vitumbua vitumbua, siku ya kwanza Jumatatu, Jumanne anakwambia nimebadilisha biashara, nauza matole, vitumbua haviendi. Shosi, ngoja nione matole. Anabeba matole Jumanne hiyo, anabeba Jumatano tena kutana naye ameacha matole, anabilinganya. Unaambia vipi tena? Nakwambia matole hayaendi, ngoja nijaribu bilinganya. Yaani huyu atazunguka mpaka umri wake wa kuishi duniani utaisha, hatokaa kwenye nafasi ya kwake, kwa sababu shetani anamchengesha. Lakini mtu ambaye anaelewa nafasi ya kwake anasimama hapo hapo, anakomaa hapo hapo, maana anajua kwamba Mungu ndiye amenichechi kufanya. Manake hapa hapa nitabadilisha mambo, hapa hapa nitafanya yale ambayo yameshindikana yawezekane, hapa hapa yawezekana dunia na Tanzania ikanijua. Yani hapa hapa anakomaa.
Huyo mtu anafungua tu genge siku mbili, kaeka dagaa pale, kaeka vitunguu, kaeka nani, alafu anaona majirani yake wanapita kabisa genge, wanaenda sehemu nyingine wananunua. Siku ya kwanza inaisha, kauza shilingi 100 mpaka jioni. Ya pili hamna mauzo, ila mteja wa kwanza alikuwa ni yeye, kwa sababu ana mahitaji pale nyumbani. Kachukua nyanya, kachukua dagaa, kajikopesha mwenyewe. Nitalipa mume wangu akija. Na wanaume walivyo, wakishajua na kabiashara, alikuwa anatoa matumizi atoi tena. Toi. Maana yake yeye mwenyewe hajajijua ni nani. Sasa kama hajajijua ni nani, unafikiri atahangaika kujua wewe ni nani? Si mnaishi wote mko gizani. Nyumba haina dereva, wote vipofu. Ni ile twende tu mke wangu itakavyokuwa na iwe. Ya pili wewe unashangaa mama Bamia kaja akakukopa hapo. Wiki inakatika mtaji hamna. Ulikuwa unapanga nyanya, vitunguu nini, linabaki fungu moja la dagaa moja tu. Unafunga genge. Bwana pesa sana. Unafunga genge ama unakata tamaa. Lakini wale ambao wamekwisha kujua yeye ni nani, anang'ang'ana kwenye jambo moja, analifanya mpaka Bwana amtokezee. Bwana pesa sana. Sikiliza. Kama umesoma hili andiko vizuri na kuelewa, unaanza kugundua kumbe kila mtu aliyoko duniani Mungu alimleta kwa maelekezo maalum, kwa kazi maalum, kwa kazi maalum ya kufanya. Wewe unajijua ni nani hapo ulipo? Kwa nini uko duniani? Ni kipi ambacho Mungu alikuleta ufanye? Bwana apewe sifa sana. Tuangalie andiko la mwisho hapa, tuweze kuingia kwenye maombi angalau kwa ufupi. Hatujawa na muda mzuri sana. Biblia inasema hivi, Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora, jamaa wa Yadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea, tazama, wewe sasa utasa, uzai, lakini utachukua mimba naye utazaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba naye utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia inatuambia malaika wa Bwana. Na Biblia inaposema malaika wa Bwana kwenye Agano la Kale, maana yake ni Mungu. Malaika wa Bwana ni Mungu. Akamtokea mke wa Manoa, akamwambia wewe ni tasa, lakini utabeba ujauzito, na ukibeba ujauzito maana yake utazaa mtoto. Huyo mtoto atakuwa mnaziri wa Mungu. Lakini angalia maelekezo ambayo anampa. Anamwambia kwenye ujauzito wako huu usinywe kileo chochote. Huyu mtoto ni mnaziri wa Mungu, anazaliwa ili alitimize kusudi fulani. Maana yake usimnajisi. Angalia watu ambao wanazaliwa na maelekezo ya Mungu. Tujiulize, kama Mungu anasema huyu mtoto anamwambia mama yake usinywe kileo, usifanye jambo lolote ukamnajisi mtoto. Mimi na wewe, wakati mama ndo kwanza kabeba ule ujauzito, tayari anasikia harufu ya udongo. Kwa jirani pale kuna likichuguli kubwa, kumbe hilo likichuguli lenyewe ndio madhabahu ya wakuu wa giza wa eneo hilo. Yeye mama kutwa nzima anaenda kwenye ile kichuguli, ilikuwa kubwa kweli, mpaka akajifungua ile kichuguli inashuka chini. Manake yeye ni pale ameshajiungamanisha kwenye kile kichuguli, anakula madongo, kumbe ni madhabahu ya kuzimu. Mtoto unamzaa tayari yuko kwenye madhabahu, ameshashikiliwa na madhabahu ya kuzimu.
Mshika kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inatuambia mama huyu anaambiwa, tafadhali usinywe kileo, usifanye jambo lolote ambalo litakuwa najisi. Tujiulize mimi na wewe. Mwingine ndio hivyo, alipata ka boyfriend kakamdanganya, akamwambia njoo chumba cha wageni, akaenda, bahati mbaya hiyo hiyo siku hiyo hiyo akatoka kaumuliwa. Anamwendea lile ninja, anamwambia we, siku moja tu sikubali haya mambo, hamna, sio ya kwangu. Anakataliwa tangu tumboni mwa mama yake, kakataliwa. Maisha yake ni ya shida shida, labda pengine anaishi kwao, kwao wanaanza kumkataa, afanye nini na mahitaji? Linatokea tena lininja jingine, labda limasanja, linamwambia hivyo hivyo, ukiwa na ujauzito hivyo hivyo tutaenda tu hivyo hivyo, nitaulea ujauzito. Biblia inasema kwamba huyu mwanamke anaambiwa najisi. Yaani ulikuwa na baba, katikati ya maisha anapatikana baba mwingine ndani ya safari. Bwana asifiwe sana. Mama aliyekubeba ujauzito alikuwa mtumiaji mzuri sana wa pombe, mpaka mtaani wanamjua. Yaani analewa huku ana mimba yako, anacheza na tumbo lake, katoka kulewa. Sema msinibabaishe, ana tumbo la mtoto. Yaani katoto kameanza kuwa kalevi kabla hata kajazaliwa. Ni kalevi kakupindukia, kila pombe kanaijua tangu tumboni mwa mama yake. Gongo kanapiga, mama akipiga gongo na kile kanapiga. Akipiga nini kanapiga. Tangu tumboni mwa mama yake hatima inaanza kubadilishwa. Mungu anasema huyu asiwe najisi. Kumbe maana yake kuna watu hatima zetu zimeharibiwa. Maana yake tumezaliwa kwenye malango ambayo wazazi wetu walitufanya tuwe najisi tangu tumboni mwa mama. Tuliunganishwa kwenye madhabahu ambazo si sahihi tangu tumboni mwa mama. Kwa hiyo mpaka tunazaliwa ni watu ambao tuna matatizo tangu tumboni mwa mama. Kuna mama wengine kanapiga pombe, na sigara, kanavuta kweli mpaka bangi. Mama anapiga bangi, wewe unafikiri mtoto akizaliwa itakuwaje? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo matatizo mengi ambayo tunayapitia leo, shida nyingi ambazo tunapitia zimeanza tangu tumboni mwa mama. Bwana asifiwe sana. Muda wetu sio rafiki. Natamani niendelee, lakini sio rafiki. Simama kwa miguu yako. Utapata muda mzuri wa kuweza kuendelea na ujifunze vitu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu akinipa kibali nitaendelea kesho. Kwenye ibada ya asubuhi itaendelea kesho. Na utaona vitu vingi vitakwenda kudhihirika kwenye maisha ya mtu. Toka uhalisia wako tumboni mwa mama.